Wamunyoro Express. Sasa wewe Wamunyoro, impeach. Tulikuimpeach number one kwa sababu ya ukabila. Tulikuimpeach number two kwa sababu ya ukabila na shares. Tulikuimpeach number three kwa sababu wewe ni muongo sana. Uliimpeachiwa number four na members zaidi ya 300. Haujawahi jiuliza swali, mbona nilikataliwa na watu zaidi ya 300? Number four, impeachment yako ya kwanza ililetwe, rais akarudisha. Ikaletwa ya pili, rais akarudisha. Ikaletwa ya tatu, Kindiki, Ichung'wah, mimi na wengine tukarudisha. My friend, wacha kusukuma jamii ya Wakikuyu kwa ukuta against Kenyans. Mambo yote ilikutoa pale ilikuwa personal. Unajua kenye uliitisha yenye haingewezekana hata kwa dawa, hata ingekuwa nani, haingewezekana. Na very soon hii ukora yote na uongo na utapeli yenye ukaa na mjumbe dakika 5 unamkon, unamdanganya, unaongea mambo yenye haiwezekani, unamuonesha namna yenye angekuwa labda vingine. Wamunyoro, wewe unajua chochote umekuwa ukitafuta ama ukiargue about it ni wewe, mke wako na familia yako. Hakuna hata siku moja umeongelea mambo ya jamii. Hakuna siku hata moja umeongelea mambo ya Kenya. Hata hao wajumbe wenye wanakufuata wakikubali kusema ukweli, wakiketi, anybody akuja kwa ofisi yako, hakuna siku unaongea mambo ya stima, hakuna siku unaongea mambo ya maji, hakuna siku unafikiria namna ya kubadilisha Kenya. Kazi yako ni fitina kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa nikuulize wewe Wamunyoro, hatunasema rais alikuwa anakuandikia useme uongo? Surely. Hata kama Wakenya ni wajinga kiasi fulani ama kiwango gani, yani unataka kuniambia sio hiyo wakati yote William Ruto ndiye amekuwa akituandikia mambo ya kusema? Hata kama ni madharau, punguza madharau wewe impeached. Na nilikuambia, nilikuonya mapema. Wewe unajua mimi ni mtu yako, nilikuwa mtu yako sana, so hata kila mtu anajua. Nilikuambia mapema hii speed hii na kutokuwa na experience. Yani one time MP umekuja pup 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 mpaka deputy president. Ona sasa hasara uko naye sasa hivi. Sasa unaanza kuropoka tu mambo ya uongo, unaongea uongo kwa asubuhi mpaka jioni. Mimi sina shida na hiyo mambo yote. Shida yangu kubwa, tafadhali wacha kusukuma Wakikuyu against Kenyans. Please. Ukiongea useme ati oh, William Ruto alianza kutupangia. Sasa mambo ya Yala ni mambo William Ruto anaweza panga. Mbona hajawanyang'anya mawaziri? Mbona hajawanyang'anya PSs? Mbona hajawanyang'anya chairmen? Mbona hajawanyang'anya MDs? Mbona hajawanyang'anya hiyo vitu zingine zote? Na hatutaki kusema kwa sababu tukisema ni ngapi, eh? Sasa inaweza kuwa ni half hiyo na Kenya ingine ile ingine. So please Wamunyoro, na mimi nataka niombe jamii ya Mlima Kenya, huyu mtu atawarudisha kwa matope, kwa matope deep. Mkifuata huyu mkora, huyu mtu individual, kila kitu yake ilikuwa yake na familia yake. Shauri yenu. Wamunyoro, don't push Kikuyu against Kenyans. Don't. That one you are not going to allow. Ya pili, unasema eti rais anakuandikia matusi. Okay, hata Wakenya wakifunga macho, ni nani mwenye matusi? Ni nani akiamuka ako na matusi 24/7 kama sio wewe Wamunyoro? Unasema eti unatetea ndugu zako wa Kikuyu, unatetea watu yako. Tukiingia kwa hii serikali, Ni nani alikuwa anataka tuangamize Uhuru Kenyatta? Sio wewe, tukakukataza. Ni nani alikuwa anataka tuangamize Wakikuyu wenye walikuwa kwa positions, tuwastaki, tuwafunge, sijui mambo mengi, tutoe, tuwafute wenye wako kazini, sijui nini. Si wewe ulikuwa unasukuma hiyo ajenda, ukakatazwa. Leo unageuka unasema unawatetea wao. Mimi nataka niwaambie Wakenya na ndugu zangu kutoka Mlima Kenya, huyu mtu ni muongo sana. Tungemwachia nafasi angefanya vituko. Alikuwa anataka kuumiza Uhuru family, alikuwa anataka kuumiza Matiang'i family, alikuwa anataka kuumiza hawa PSS wote walikuwa na kisirani wote, lakini akakatazwa kwa sababu Rais William Ruto alisema yeye hawezi akarudisha maofu akilipisha na hawezi rudisha maofu kwa sababu alifanyiwa maofu alipishe na maofu. Lakini ajenda ya huyu jamaa ilikuwa mbaya sana, na Mungu anajua eh? Hiyo mambo yote unajaribu kugeuza na kuongea saa hii ni mambo ulikuwa unataka kufanyia wenzako, tukakukataza. Nani alipanga kwenda kuchukua kondoo ya Uhuru? Nani alipanga wakora wakaenda wageti ya mtoto wa Uhuru? Nani alipanga hizo vitu zote zilifanyika? Leo unaongea ni kama you are a clean man. Wewe ni muongo sana eh? Na tafadhali tafadhali, Wamunyoro, please, kuwa muungwana kidogo. Ile muda kidogo ulipata, unajua what you did, unajua kenye ulifanyia mpaka maaskari wako wadogo. Mtu una huruma, unasanya kila kitu mpaka watu wadogo, alafu sasa unaongea unatuambia nini? Tafadhali tuheshimiane, tuheshimiane tu, heshima tu eh? Heshima tu, heshima sio utumwa tafadhali, lakini usisukume ndugu zetu against Wakenya wenzao tafadhali sana. Kama kuna kitu mimi ninaudhika ni ukabila, kwa sababu mimi ninaongoza Cosmopolitan. Tafadhali tafadhali, na tuliona maajabu wakati mwingine. Nataka kurudia kuona maofu kwa sababu ya watu wajinga, watu wa akili kidogo, watu wa kutaka kujitakia ndio uumize watu wengine. No way, hii haiwezi ikafanyika nchi yetu tena. Tafadhali fanya excitement yenye unaweza kufanya, lakini mimi naomba Wakenya muendeni juu ya huyu mtu kidogo, kwa sababu sisi wote ni wabaya, sisi wote, kila mtu ako na makosa, hakuna mtu ako 100%, but this one is a thug. Ya mwisho, wakati ya maandamano ya opposition ama wakati ya maandamano ya Raila Odinga na timu yake, so unajua kenye ulikuwa unataka kufanya, kama tungekuwa erefu ama tungekuwa pale, eh? So unajua kenye ulikuwa unasukuma, sasa hii tungekuwa na nchi, alafu sasa hii unajifanya, eh? Ndugu yangu, ni vizuri tumekunyamasia sana, ukiongea umekuwa ukiongea umeongea, you know what you want to did. Hata pale Serena ulikuwa unasukuma, ingefanyika kenye ulikuwa unataka kufanya leo, hatungekuwa na nchi wewe Wamunyoro. So please, penye uko nyumbani you are comfortable, that's where you are supposed to be, kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi, kwa sababu wewe you are a very dangerous man, na Mungu si Athumani. That's why uko nyumbani.